Leo nataka nitoe maoni yangu tu kwa mdogo wangu Mchome. Mchome, wewe ni mdogo wangu tena sana tu, lakini mashabiki wa Simba wengine, ushauri tu natoa, wanakuwa hawakuelewi kwa sababu wao sasa hivi wanapitia kipindi kigumu sana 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 sana. Kwa sababu hata maswali ambayo unawauliza na maswali ambayo unayatoa yanaonekana kama ni maswali ya uchonganishi. Kwa hiyo nachokushauri mdogo wangu, kidogo punguza ukali wa maneno. Alafu kingine zaidi, GB 64 naye vile vile kuna maneno ambayo yametamka kiukweli, ukiwa kama ndugu yangu, kama marafiki, kidogo punguza ule ukali wa kuwakemea waandishi wa habari ambao wao ndo wana uwezo, watu wa media ni wana uwezo wa kumuoji mtu yoyote, yani wana uhuru wa kumuoji mtu yoyote, lakini na wewe naye usitumie fursa hiyo kusema kwamba mtu yoyote atamuoji labda Mchome, media hiyo mimi isije kunioji ama na mashabiki wa Simba wasimuoji. Lakini natoa tu ushauri tu, ni ushauri tu ndugu yangu GB 64 kwamba ushabiki kama ushabiki utaendelea. Ushabiki sio vita. Ushabiki hata kama kuna mshabiki mwingine anakengeuka katika timu yenu, ni kiasi cha kumwita tu na kumshauri na kumwambia haya unayafanya, ukiwa kama baba, ukiwa kama baba na ukiwa kama kaka, una mamlaka ya kutumia ukubwa wako na una mamlaka ya kutumia cheo chako cha kumwambia wewe ni mdogo wangu, katika usemaji wa Simba ama katika uongeaji katika media, mimi ndo nimekufundisha, kwa sababu Mchome, na wewe uko muda mrefu sana, kwa hiyo unajua figisu za waandishi wa habari ili na wao wapate kuuza, lakini sio kwamba kuwakemea waandishi wa habari wasiende kumhoji mtu. Huo ni ushauri wa kwangu mimi, ni ushauri wa kwangu mimi tu, blaza wangu, ukiwepo GB 64 na wengine wakina Kisugu, wakina wengi, waongeaji wakina Mzee Saidi, nyinyi ni watu ambao tunawatambua sana katika hizi media, lakini kwamba Mchome huenda anaongea yeye mwenyewe anaona ni sahihi, lakini nyinyi mnaona si sahihi. Lakini na mdogo wangu Mchome, punguza kidogo ukali wa maneno, kwa sababu Simba sasa hivi inapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajamjua bado mfungaji wao, yani fuadi mzuri bado hawajamfahamu pale Simba na kujua kwamba yupi ambaye mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo Simba inapitia kipindi kigumu sana sana sana, watani zangu. Kwa hiyo naomba nyinyi msiseme udugu umara kwa Mchome, au sio bwana? Tunamwombea lazi sana, naomba mumwite ili tu mupate kumkanya mkiwa kama wakubwa. Ni hilo tu ndugu zangu wa Simba, watani zangu, udugu mara sasa, sio udugu ubaya ubwela, udugu mara hakuna hilo, ni udugu.